Mzee Butibu, funga kaburi lako la mdomo kuhusu Polepole. Wewe ndio uliyemuuza Polepole kwa Chalamila, msenge wewe. We msenge unasemaje kuma wewe? Mzee Butibu na uzee wako utakufa mapema kumamako msenge wewe. Sikize msenge anavyosema.
Polepole wanamtafuta. Unajua aliko? Wewe unajua aliko? Wanasema mimi najua, nataka kuambia leo sijui.
Msenge Polepole unajua alipo? Ulikubaliana milioni 500 ukapewa milioni 450.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, ile akaunti kubwa imefungwa, kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hii account. So guys, kama hujasubscribe, subscribe kwenye hii account. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo kwanza guys, nataka niwaambie Rachel Dangwa anakiri kwamba Mzee Butibu amepewa milioni 500. Amepewa milioni 500. Sasa kwa sababu ya nini? Kwa sababu hizo milioni 500 amepewa kwa sababu ya Polepole, kumuuza Polepole ili awape connection wale watu wake wale, ili waende kumkamata Polepole. Lakini sasa hivi mzee amekana na kudai kwamba hajui Polepole yupo wapi, na Rachel Dangwa anadai amepewa milioni 500, lakini sasa hivi kapewa milioni 450, bado milioni 50 baada ya mission ikishaisha. Sasa sielewi kuna mission gani hapo imebakia, kwa sababu tayari kama Polepole haonekani, ina maana tayari mission imecomplete. Sasa hakuna kitu kimebakia, ina maana tayari hata hela zake zote kashachukua. Kama sikosei nikisema hivyo, inaonekana kama hela zake tayari kashachukua. Kama kweli inakuwa maneno anavyosema Rachel Dangwa ni ukweli, lakini kuna faida gani anapata?
We mzee Butibu, funga kaburi lako la mdomo kuhusu Polepole. Wewe ndio uliyemuuza Polepole kwa Chalamila, msenge wewe. We msenge unasemaje kuma wewe? Mzee Butibu na uzee wako utakufa mapema kumamako msenge wewe. Sikize msenge anavyosema.
Polepole wanamtafuta. Unajua aliko? Wewe unajua aliko? Wanasema mimi najua, nataka kuambia leo sijui.
Msenge Polepole unajua alipo? Ulikubaliana milioni 500 ukapewa milioni 450. Na aliyekupa hiyo pesa ni Chalamila asilimia 200. Wewe ulimuuza Polepole ukawaambia maeneo mpaka nyumba. Acha usenge wako.
Wanasema mimi najua, nataka kuambia leo sijui. Ndio. Kwa sababu mnaeneza kwenye mitandao.
Unajua we mzee Butibu, unajua alipo Polepole. Ulipewa milioni, uliongea na nani na Chalamila milioni 500. Akakupa 450, mpaka leo bado unamdai 50. Hakukupa 500 zote. Alikwambia una uhakika, ukaniambia na uhakika, nimeongea naye na kila kitu. Kabisa wewe mzee Butibu, sikimbie kimbie kumamako. Acha usenge wewe.
Ambia Watanzania sijui.
Unajua alipo.
Lakini nilisema naye.
Ulisema naye ndio maana ukamuuza.
Mara mbili.
Kwa sababu Polepole hakuna mtu aliyekuwa anajua kama yuko hapa, especially hao watu wanaomtafuta. Wewe ndio uliyesema naye mara mbili, mara ya kwanza ukabuma. Ngojeni niwape tena, amejiingiza.
Mara mbili.
Aliongelea mara mbili.
Mara ya kwanza ananieleza shida zake alizopata kule kwenye kazi.
Ukazirudisha zilivyotoka.
Malawi, mwisho akahamishwa akaenda huko. Uniache niseme hivi.
Funga kaburi lako msenge wewe.
Ni mchango katika mazungumzo haya.
Kumanyo, kuma mchango gani?
Mara ya pili. Akaja anasema kusiwe na uchaguzi.
Hiyo mara ya pili ndio ukachanganyikiwa. Ukafanyaje? Ukanyanyua simu wewe mzee Butibu, wewe mzee Butibu msenge. Ukainua simu Chalamila, uko wapi? Unajua kama Polepole yuko nchini? Akakwambia unasemaje? Mimi ndio najua. Akakwambia unaweza kunyosha mkono wa kulia? Akasema mzee, niambie kabisa kama yuko hapa tuonyeshane. Unataka nini? Mkaenda mkakutana. Mimi bwana nataka kiasi kadhaa.
Mmeenda mpaka amefilia na milioni 500. Milioni 500 akakupa 450, milioni 450. Bado 50 hajakumalizia mpaka leo. Leo Polepole anahangaishwa ni wewe mzee Butibu, hakuna mtu mwingine. Polepole na amehamishwa kule kwenye jumba la Makonda Kigamboni. Kwenye ile jumba nao huwa watu na kuteka watu. Walipomkamata kule kamteka akampeleka kule kule Kigamboni. Kigamboni mtoka kule uchaguzi, kwenye uchaguzi tarehe 20 ngapi? Alitolewa kule akahamishwa Masaki. Na nani? Na Mafele. Na George Bagem. Wakamhamisha Masaki kwa nyumba ya Mafele. Walikopeleka Masaki, Mafele alipotaka kusafiri kwenda South Africa kwa mke wake, akafanyaje? Wakachukua kuna nyumba ya Abdul iko pale Masaki, haikai mtu yoyote. Wakamweka Polepole pale na ulinzi wa kufa mtu pale. Wamemweka pale Polepole analindwa pale. Kwanza kabla hapo, baada ya kupeleka Masaki, baada ya uchaguzi ya tarehe 29, 30 na 31, baada imekaa kidogo wakamrudisha nani huko Kigamboni pale kwa lile jumba la nani la Paul Makonda. Baadaye tena akamchukua tena akampeleka Masaki. Masaki kwa nyumba ya nani ya Mafele. Unalijua Abdul analijua, Samia Kikwete analijua. Mnayajua? Makonda unalijua hilo. Chalamila unalijua hilo sana. Mkatoka hapo sasa, huyu Msenga alipokuwa anaenda South Africa wakamweka kwenye nyumba ya Abdul ambayo yuko Masaki haikai mtu. Wakamwekea ulinzi. Msenga alipokuwa South Africa, Mafele kwa mke wake, alivyorudi Tanzania akamchukua kule Masaki. Masaki pale. Akampeleka Mikocheni B nyumba 201. Mikocheni B pale. Pale wameweka ulinzi mkubwa pale. Baada ya hapo wamemtoa pale Polepole wakampeleka Gongo la Mboto. Gongo la Mboto pale wamemtoa, wamempeleka na helikopta. Wamempeleka wapi? Baada ya Gongo la Mboto wamempeleka wapi? Nilishawatajia jamani. Wamempeleka Kidatu. Kidatu na helikopta. Kwa hiyo kutoka Kidatu tarehe tena 23 atakapohamishwa nitakuja niwaambie. Lakini 9 10 wewe ndio ulimchoma Polepole. Wewe mzee, funga kaburi lako la mdomo. Unajua kila kitu kuhusu Polepole. Kwa hiyo usijitoe fahamu mimi wewe.
Kusiwe na uchaguzi.
Anaporopoka.
Mimi nikamwambia kama hakuna uchaguzi hamtakuwa na rais.
Butibu, funga kaburi lako la mdomo.
Mzee, kama ile ajenda haipo mimi naona niache kazi. Nikamjibu maneno haya. Fata dhamira yako.
Butibu, wewe ni shetani.
Nilimwambiaje? Fata dhamira yako. Asiniombe ruhusa kama anataka kuacha kazi, mimi sikumchagua. Fata dhamira yako. Tangu wakati huo nilichomuona ni kwamba yuko kwenye mitandao ro, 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 ro. Mwisho ni
Yaani uko kwenye mitandao lo, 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 mtu ulikuwa unaongea naye. Wakati ulipomuona kwenye mtandao lo, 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 mbona ukupiga simu kwamba ndugu yangu umepatwa na nini?
Naona kwenye nyumba yake wanasema damu yake ni hii, lakini sikumuona yeye mwenyewe. Sio.
Umeona, unaona anavyosema? Yaani huyu kashajifunga. Nilivyoona kwenye mtandao wanasema nyumba yake hii hapa, damu hapo, mwenyewe sikumuona. Na wakati uliongea naye na ulikutana naye mara moja, mlikuwa mnaongea naye kwenye simu, ukasema nataka nikuone kabisa moja kwa moja, ukakutana naye ukahakikisha sawa, kumbe hao kumbe unakaa pale, kumbe ndio hivyo. Ukabeba milioni 450. Milioni 450 wewe mzee Butiku inakutokea mkunduni sasa hivi unaropoka kama umekula maharage yaliyooza. Mzee Butiku utakufa vibaya.
Sijui alikwenda wapi.
Mzee Butibu, Mzee Butibu, sorry.
Mnajua aliko?
Mzee Butibu utakufa vibaya. Mzee Butibu utakufa vibaya. Pole pole anavyohangaika ndivyo roho yako inatapatapa pa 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 pa. Butibu,
Sijui alikwenda wapi. Mnajua aliko?
unaulizaje kujua alipo kati wewe unakwenda jua aliko?
That is a serious thing. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo raia wanapotea. Hii ni briefing yenu, lakini tutazungumza kwenye kakarata. Hii ni briefing. Narudi, hatuwezi kuwa na nchi ambapo raia wake wanapotea, wanaburura, wanapotelea vichakani.
Wanaburula na potelea vichakani kati wewe umepeleka Polepole vichakani. Ila wewe Mafele, George, wewe Abdul, yatawakuta mambo na hakuna mtu wa kuwasaidia. Yatakuja yawakute mambo. Samia, Kikwete, mtakuja mlie Chalamila. Paul Makonda, mtakuja mlie kilio cha mbwa, hakuna kunyamazisha. Hakuna wa kuwanyamazisha. Kutesa watoto wa watu, kuua watoto wa watu, na bado mnafanya vitu vya kipumbavu. Niko hapa. Mtasema Rachel Dangwa alikuwa anaongea tu, lakini mtakuja mlie kilio ambacho hakuna kunyamazisha. Kwa Watanganyika itakuwa ni sherehe.
Unaweza ukasikiza maneno ya mzee mwenyewe anavyoongea. Ile video yangu nyingine niliyotengeneza jana, uliona mzee anavyoongea, maneno yake yanapishana. Anadai ameongea na Polepole mara tatu, lakini alimwambia eti atumie dhamira yake, ili atumie akili yake kama anataka kuacha kazi na kama anataka kuendelea kazi ni yeye mwenyewe, lakini yeye haimuhusu. Na anadai kwamba baada ya kumwambia vile akaanza kumuona bwana kijana ameshambulia kwenye mitandao, anaanza kuongea kwenye mitandao, lakini yeye hana uhakika yupo wapi Polepole, na asiulizwe Polepole yuko wapi. Lakini Rachel Dangwa anadai hapana, unajua Polepole alipo na umepewa hela milioni 500, ushachukua milioni 450, bado milioni 50. Kwa kweli kama Watanzania tunaanza kuuzana wenyewe kwa wenyewe, kweli hatutafika sehemu yote. Licha toka zamani tumerudi nyuma sana, Tanzania ipo nyuma sana, haijulikani kimataifa. Tusidanganyane. Sisi ambao tunaotembea tunaenda nchi kwa nchi tunajua yote, kwa sababu unaweza ukaenda nchi ukitaja Tanzania mtu anakuuliza mara 1000, lakini ukitaja Kenya tu straight away unajulikana. Hey, Kenya, oh, are you from Kenya? Straight away mtu anakujua. Kwa sababu gani Tanzania haijulikani? Serikali yenyewe inaua nchi, haitaki nchi ijulikane nchi za nje. Kwa sababu gani? Itajulikana system yake yote inayotumia katika serikali. Ndio maana hawataki nchi ijulikane, na haitaki Watanzania watembee, haitaki Watanzania waonekane dunia nzima. Ndio maana wenzetu wa nchi wadogodogo kama Rwanda, kama Uganda, kama Kenya zinajulikana dunia nzima. Uliwahi sikia wapi Tanzania inatajwa sehemu wapi? Mtu yoyote aliyokuwa na atakayetoka sasa hivi aje kuniambia bwana, mimi ndo nimesikia Tanzania inatajwa sehemu fulani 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 kwa kitu fulani fulani fulani, hii hapa na proof yake, akiniletea nampa dola 50. Ajitokeze mtu yoyote, hamna, because of serikali yenyewe imekandamiza nchi, haitaki nchi ijitokeze nje watu waione ianze kutangazwa. Lakini sasa hivi ukisema I'm from Kenya, straight away mtu anakwambia oh, you from Kenya, tayari ishajulikana. Ukisema I'm from Uganda, tayari mtu kashakujua. Ukisema I'm from Rwanda, tayari mtu kashakujua. Lakini kwa nini Tanzania sisi papa zetu ziko nyingi na hakuna mtu anayetujua? Mwaka huu ndo jina la Tanzania limetokea nje, na kutokea nje limetokea kwa ubaya, kwa kuuliwa watu. Haikutokea kwa uzuri, haikutokea sijui imechukua medal fulani, sijui imechukua sijui silver fulani, au sijui imechukua gold fulani, sijui imeenda kushinda tournament gani, hamna. Lakini imejulikana mwaka huu Tanzania kwa sababu ya nini? Ya kuua watu. Different than that. Nani anaweza akatoa sasa hivi nimpe dola 50? Hamna. So huo ndo Utanzania na huo ndo Utanganyika tunaovishwa sisi, tunaambiwa bwana, Sisi tuko hivi, nchi yetu iko hivi, tuna sijui nini kitu fulani, sijui nini, sijui nini. Hizo ni za watu binafsi, washaziweka mfukoni, ndio maana hawataki watu wengine wajue, ili dunia iendelee ikiwa inajua Tanzania ina kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, ndio maana wanaficha. Kinginecho, kuna wazee kama hawa ambao hawataki kusema ukweli because they know wakisema ukweli when people they start know what's going on in Tanzania, hapo ndio watu wataanza kusema bwana, Tanzania is this and this, but they don't want, they hide. So ukiendelea kuficha, na ndipo hapo dunia nao inazidi kukuficha. Guys, wa Tanzania tuamkeni, this is our time. Tuamkeni, tuangalie haki zetu, tubadilishe system ya serikali. This is bullshit. This is bullshit. Nairudia tena, hii haiwezi ikawa system ya serikali, katiba iendelee hivi. Huu ni ujinga kabisa, tushavishwa miaka mingi sana. We have to change now. Anyway, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe. See you next video guys.